Kufuatana. Basi ukizingatia sana pia, nani kaweka hivi, nani ana control, mbona hapatokezei hitilafu kubwa? Basi humu ndani yake ukizingatia, la ayatin, wallahi muna alama nyingi mno za kumfahamu aliyeyafanya haya, na muna alama nyingi mno za angalau kupata makadirio ya uwezo mkubwa alionao aliyeyafanya mambo haya. Lakini alama hizi zinaonekanwa liulil albabi, zinaonekana alama hizi zimeandaliwa na zimetayarishwa kwa ajili ya watu wenye akili nzuri. Allahumma ja'alna minhum. Watu wenye akili nzuri ndo kama wepi? Wale maprofesa waliobobea kwenye fani za sayansi? Hapana. Wale Allah anasema hawana akili. Utashangaa, maana kinyume nyume. Watu tunahoji hii Qur'ani vipi? Wewe Mwenyezi Mungu ana maana gani kusema watu makafiri hawana akili? Wao ndo waloupamba ulimwengu leo kwa maendeleo, wakatengeneza viwanda vikubwa vinavyozalisha bidhaa nyingine, wakatutengenezea ndege tunasafiria, meli, wakatutengenezea kompyuta na mambo mengine mbalimbali. Alafu wanaambiwa hawana akili. Hawana akili kwa sababu wamechagua bandia na wakaacha kitu halisi. Wanaukataa ukweli, wanang'ang'ania uongo. Kwa hiyo wao hawana akili kwa sababu dunia ni kitu cha bandia na ipo kwa muda mfupi sana, kesha itatoweka, na wao wanajua hivyo. Wao wamechagua dunia zaidi, wameing'ang'ania dunia, akhera ya uhakika na ya kudumu hawajitilii maanani, ndo tatizo lenyewe. Kwa hiyo haki za mwenye ulimwengu huu hawazielewi. Wao wamehodhi kila kitu katika neema mbalimbali walizopewa, wakajisikia kuwa basi wao haya ndo haya, haya hakuna mengine. Hawakutumia akili zao vizuri. Kwa hiyo mawaidha yote haya wanafahamishwa watu wenye akili zao nzuri. Wako hapa, pana mitihani mingi, na wanapaswa waikabili mitihani hii, watafute mafanikio. Watakao faulu ndo watakaopata maisha ya ule uhai wa milele. Watakaoondoka hapa wakaona dunia basi hamna chengine zaidi ya dunia, wakamalizia mambo yao hapa, wamefeli mtihani wao, na huko kwenye maisha ya milele wao watapata kazi ngumu na shida isiyokuwa na mwisho ya kuendelea. Kwa hiyo kaweka Allah hizi alama mbinguni na ardhini, akasema ziko nyingi alama humu za kunitambua mimi, lakini hizi alama zitakuwa na thamani liulil albabi, kwa watu wenye akili nzuri. Na watu wenye akili nzuri, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wao Mola wao yumo akilini mwao, wanamkumbuka wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa kitako na wakiwa wamelala. Kuna hadithi anaisimulia Mama Aisha radhiallahu anha, mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mama Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru Allaha fi kulli ahyanihi. Kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallama, yadhkuru Allaha, anamkumbuka Allah, Allah yumo akilini mwake, fi kulli ahyanihi, kwenye hali zake zote, kila wakati yeye na Allah wako pamoja. Kumkumbuka Allah au kumdhikiri Allah ni kwa maana ya kwamba yeye jambo lake lolote atakalokuwa analifanya kwenye mahala popote na mazingira yoyote na hali yoyote, alikuwa jambo lake hilo analihusisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu mwenye kuthamini chake akasema lazima akisajili au akipatie hati miliki. Ana kiwanja chake lazima apate stakabadhi, kauza au kanunua anadai risiti, kauziwa mashine, kiwanda, nyumba, anataka istakbadhi. Kwa hiyo na mwanadamu aliyepo duniani aliyejua kuwa yuko hapa kwa kufanya mtihani, Na anayejua kuwa kila analolifanya linadhibitiwa na ataulizwa kwa hilo na atalipwa, anatakiwa awe makini kwamba kila analolifanya lazima lifuate utaratibu, alisajili jambo hilo kule kunakopimwa, kunakofanywa tathmini na kunakothibitishwa malipo ya amali. Isiwe unafanya jambo likawa ni jambo lililopotea hewani, kazi ya bure, halijulikani. Kama unaamini kuna siku ya malipo, siku hiyo wanalipwa watu waliofanya kazi. Anayelipa siku hiyo ni yule aliyefanyiwa kazi. Kwa hiyo isiwe wewe uko hapa unafanya kazi yako halafu ikawa kule haitambulikani, iko chini ya kiwango au imefanywa sivyo, haikukubalika. Kwa hiyo ukawa upo duniani muda mwingi na ukawa umefanya mambo mengi, lakini unarudi siku ya kulipwa, yote uliyoyafanya duniani yanakuwa disregarded, hayatambuliwi, hayakufuata utaratibu au yako chini ya kiwango, kwa hiyo thamani yake ni ndogo. Kwa hiyo watu wenye akili, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wao hawaghafiliki hata kidogo na Allah Mola wao. Wakiwa wima wako katika shughuli zao wanamkumbuka, wakiwa wamekaa kitako wametulia wanamkumbuka, wakiwa wamelala wanamkumbuka. Fi kulli ahyanihim, kwenye hali zao zote. Ndivyo alivyokuwa Mtume. Ikiwa Mtume alimkumbuka Mola wake kwenye kila mazingira, na sisi tunaambiwa kwa mwenye akili lazima awe hivyo, amkumbuke Mola wake kwenye kila hali, basi tunapaswa kuwa makini na matumizi ya wakati wetu huwa sasa. Ndio maana tunakuta katika maisha ya Mtume ya kila siku moja, katika shughuli zake zinazotendekana ndani ya saa 24 za usiku na mchana, tunakuta katika mafunzo ya sunna kwamba Mtume alikuwa ana taratibu anapotaka kula, anapokuwa kaekewa chakula, kabla hakijafika chakula, mpaka kinafika chakula, anaanza kula, anamaliza kula, nini anafanya? Kwamba kila analolifanya mpaka mambo haya ya kawaida analihusisha, analisajili, analiunganisha na yule mlipaji kwamba tendo hili ninalifanya kwa ajili yako, na huyo anayefanyiwa akubali, alisajili kwamba mja wangu siku fulani kanifanyia kazi fulani, ina thamani ya kiasi fulani, malipo yake kiasi fulani. Akitoka hapo anatoka nje ya nyumba yake, nini anasema? Kwamba kitendo chake cha kutoka nje ya nyumba pia anakisajili kwa mlipaji kwamba kafanya amali njema ina thamani ya kiasi fulani. Katoka alikokwenda, anarudi tena, anaingia nyumbani kwake, nini anakifanya? Hizi zote ndo adhkari. Anamkumbuka Mwenyezi Mungu, yadhkurullaha, anamkumbuka Allah fi kulli ahyanihi, kwenye kila hali atakayokuwa yupo, akiuza, akinunua, akivaa nguo mpya, akivua, akisalimiana na watu, akifanyaje, yote haya yana maagizo yake kwa mujibu wa taratibu za dini. Utakapoyafanya mambo yako yote kwa mujibu wa maagizo ya dini, yanakuwa ni ibada, na uliyemwabudu ndo yule aliyekuleta hapa kwa lengo hilo umwabudu, anatia maksi mote na atakulipa. Lakini haya wanafanya watu wengi, au waliokubali na waliokataa, wanakula, wanakunywa, wanavaa nguo, wanauza, wananunua, ila mtu ambaye yeye imani kwa Mola wake hana, yote haya atayafanya kwake yeye hapati malipo. Kwa hiyo hata na wewe Muislamu utakapoyafanya mambo mengi nje ya utaratibu, hayasajiliwi, hayastahiki ulipwe. Lakini unatakiwa mambo yako yote lazima uwe na elimu ya kuyasajili, yawe katika kiwango yakubaliwe, upate ujira wake siku ya kulipwa wanaolipwa waliotenda kwa ajili ya Allah, na wewe uwe umo katika waliotenda, ustahiki mambo yako uliyoyafanya kulipiwa ujira wake. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, na yeye ndo ambaye kwetu sisi ni kigezo, tunapaswa kumuiga. Alikuwa akamkumbuka Mwenyezi Mungu sana, na Allah ametuagiza sote tuwe hivyo. Udhkuru rabbakum tadarruan wa khufyatan wa duna aljahri min alqawl wa la takunu min alghafilin. Au wadhkur rabbaka, ewe mu'min, popote ulipo, kuwa na tabia ya kumkumbuka Mola wako.
Uwe unajihusisha naye kwenye kila hali yako, kila jambo lako. Tadarruan, kwa kuonyesha unyenyekevu kwake. Wa khufyatan, na si lazima upige kelele, upaze sauti kusema naye, taratibu, kimya kimya. Nia yako tu ya kwamba kila unalolifanya ukusudie unamfanyia yeye. Waduna aljahri min alqawli, uyafanyayo pasi na kujihirisha maneno. Si lazima useme sana Allahumma inni tasaddaqtu lillahi, e Mwenyezi Mungu, mimi nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako. Si lazima upige kelele. Huyo unaosema naye sio kiziwi, wala unaosema naye hayuko mbali sana kwamba lazima upaze sauti ndo akusikie. Anaangalia moyoni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah haangalii sura zenu, wala ila thiyabikum, wala haangalii nguo zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii maumbo yenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Lakini Allah anachomonita kwenu, anaangalia nyoyo zenu zinawaza, zinapanga, zinafikiri, zinaamua jambo gani, halafu anaangalia na vitendo mnavyovifanya kwa mujibu wa uhusiano wa kile mnachodhamiria. Kwa hiyo ukidhamiria jambo lako ulilolidhamiria nje ya utaratibu, huku kusudia radhi ya Allah, basi litabakia kupata hilo. Tukubalianama adhabu ya moto, wataingia motoni. Wa bi'sal masir, na mwisho mbaya kwa mtu ni kuishia katika